SuccessHub Media.
Hapo penye Sifuna yuko. Sasa tukiwa hapa, George Natembeya amesema Sifuna atembee nje ya Western. Na Natembeya anakuja kutembea na ninyi. Busia, Vihiga, Kakamega, Bungoma na Trans Nzoia. Na sehemu zingine atakuwa anamjoin across Kenya, sababu yeye anatambulikana Kenya yote. Then kuna senator wa Vihiga, Godfrey Osotsi, anataka kuwa gavana wa Vihiga, lakini ni kiongozi wa Linda Mwananchi. Huyo pia ni kiongozi wetu Western yote. Tunamwombea Mungu na tutatembea Vihiga tumupe support yetu. Kuna kiongozi mwingine anaitwa Dr. Boni Khalwale, senator wa Kakamega, ako na timu hii. Huyu ni Lisamula ambaye amezungumza ni mtu wake. Halo? Halo. Kuna wengine huwa coming wamechelewa, but hao pia ni timu ya kusukuma nini gurudumu la nani? La Sifuna. Then kuna Dr. Mudenyo Oundo, rafiki yangu, MP wa Funyula. Then kuna speaker wa Busia, Frederick Wafula Odilo, kwa ambao sababu hayana. Si ametoka tu hapo. Yeye anataka kuwa gavana wa Busia. Yeye na Mudenyo ndio wanaongoza jeshi la Sifuna wapi? Busia. Sasa wale wote tunataka tuwape heshima yao. Halo? Na mkutano wa leo ni kudefine maana ya Sifuna ni nini kwa Wakenya wote. Two, tunataka kuambia Wetangula na Lusaka na Otuoma na Fernandes Barasa na Faruku na vibaraka vyao vyote, hatuna taabu na wao, wasaidie Ruto wakijipanga for 2032, lakini wawachane sisi na Sifuna kwa mambo ya 2027. That is where we people are. Na hiyo ndio injili yetu ya leo. Halo? Hiyo ndio injili yetu ya nini? Ya leo. Wengine kuna here. MP wa Bumula angalikuwa hapa, MP wa Kalasinga angalikuwa hapa, but wanatuma watu wao. Lakini mrengo mana in future ngoso waandika nono khandi. Yani protocol andika simu arere. No no kama no no andika mwita so no no nenya kulanga Mheshimiwa former MCA wa Bukembe East, na anarudi asubuhi sana. Papa icha wime sebweni. Ukimaliza, representative wa Mheshimiwa Jack Wamboka amefika, aje pia tumpe salamu. Baba,
Mwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimekuja kama nimechelewa kwa sababu nilikuwa na coordinate kitu hapa nje. Na huyu mzee namheshimu sana. Wazee mwenye mko mbele na waheshimu. Papa Lala, huyu ndiye baba yangu amenilea, nashukuru sana na wote ambao mko hapa. Mimi nitakuwa tu na maneno moja ambayo nisema tukimaliza tupige mambo iende mbele. Niko na hii mambo ya Edwin Sifuna ambayo tunapiga iko sahi hot cake Kenya. Mwami Yesu afume. I want just to tell you what have come today. Mambo ya Edwin Sifuna sasa ni hot cake. Muulize huyu baba atawaambia, baba umeambia watu ama hujaongea?
Ataongea lakini ametest tu mic.
Hii mambo ya Edwin Sifuna ni hot cake. Bwana asifiwe sana. Mimi na huyu baba na huyu deputy governor, wapi watu yangu hapo? Nyama simama juu kidogo. George, nani huyo, who is else? I think that one is also there. Sisi tumetembea Kenya mzima. Tumetembea? Hakuna mkutano Edwin amepiga, sisi tukakosa. Hakuna mkutano Edwin amepiga, tukakosa. Nataka niwaambie wenye mmekuja hapa, kama umekuja hapa na unataka siasa, unataka kuwa relevant kwa siasa, ukifanya mchezo wakakufikira hapa. Bwana asifiwe sana. Shida tuko nayo saa hii, profesa, ni watu wa Western hawa hawajashika.
Lakini sisi tutapiga rally nje. Ukiingia kama Ukambani, ukiingia Mombasa, uliona mambo ya Edwin is fire. Yaani tumekuwa juzi kwa mkutano wakasema hawaelewi what is happening. People are not understanding what is happening. Because Edwin amekuwa mtu ambaye everybody anaongelea, si ati that's why we have said sisi hatuwezi kubali ati mtu adeputize, ati Edwin adeputize mtu, pia anataka mtu adeputize sisi. Basi sisi tuko everywhere. Bwana asifiwe sana. Sisi tuko everywhere. Tumesema hatuwezi sema ati Kalonzo adeputize. Sasa kama sisi tukienda Ukambani tutakaribishwa kama malaika. Lakini Kalonzo akikuja hapa atalipa mobilization fee, watakuwa hapa, utaona wale watakuwa hapa. Bwana asifiwe sana. So mimi nataka kuambia tu kitu moja nikikaa chini ya kwamba mambo ya Edwin Sifuna Watenya, watu wamemkubali kila mahali. Si tusimame hapa, ni bet ambayo iko very sure bet. Sawa sawa ndiye tu. Mimi nataka tu encourage you people, na kama sisi tumetembea na Edwin kwa niaba ya nafasi ambayo nimepata, wengine hawatapata. Tumetembea na Edwin kila mahali, na ukweli wa mambo ni kwamba tumethibitisha ya kwamba karibu karibu mheshimiwa. Karibu karibu mheshimiwa.
Na mwami tusenake. Mpigie makofi.
Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nimalizie nikiwaambia kwa encourage kwamba hii safari ambayo ya kijana yetu tushikane mkono watu yote, tuache vile profesa anasema sisi tungangane mambo ya Western na huku. Sawa sawa? Alafu tuache Edwin Sifuna apambane na huko. And the most assurance ni kwamba watu washue ya kwamba Edwin amekubalika na Mungu, hajakubalika na mwanadamu. Edwin amekubalika na nani? Na Mungu. Everywhere. Alafu baba na watu wengine ambao tumetembea na wewe uko hapa, profesa uko hapa. Watu ambao tumeshika hii barabara, nataka kuomba baba yangu Balala, Balala pa. Hii ni wewe ambaye tumetembea na wewe kila mahali. Bantu bacha kishanga bano, watu wanakujanga wakiwasukuma nje. Sawa sawa?
Eh, eh.
Eh? Ama ni uongo watu wetu?
Ni ukweli.
Hii watu wamekuja hapa wamejitolea, wamejitolea. Nyinyi ambao mko mbele na tunasukuma mambo, nyinyi wewe mkubwa yangu mmeona vile mmeng'ang'ana. Watu ambao wanaweka mbele wanaimba bidii wanagharamika kabla watu wengine hawajakuja. Tushikilie rekodi ya hii watu tukitembea barabara, tusifike mahali wawache kwa barabara. Mambo ni watu wetu. Kwa sababu hii vile tumeanza, meli imeanza kufanya magari inapanda. Unashtukia tu kwenda kusalimia Edwin kazi kubwa. By the way, by mwezi wa nane. By mwezi wa nane? Wa nane kwenda kupata Edwin useme Orie.
Obutinyu.
Itakuwa kazi kubwa. Sasa tunaombea hawa watu wenye wako mbele mnang'ang'ana na sisi. Tusisahau watu ambao wanajitolea kama siku ya leo wamekuja, wanakufa, wanatokana kusukuma gurudumu. Tushikane mkono na tushikane watu yote, tusaidiane na tuende mbele. Mungu awabariki sana.
Napimana nguvu na Weta. Bari kwenea. Tukipigwa risasi life. Watu wamesimama kwa shamba ya Weta na mabunduki, yeye alikuwa ametupa uwanja wake. So walikuwa wana shoot from her compound. Na hiyo kitu ikafanya mtu akamfuta kazi. Yeye ndiye amekuwa PA wa the newest kid on the block, senator wa kwa Bubi, akamfutia hapo kazi. So there are consequences. Ukichukua mrengo fulani, you must know that there are what? Consequences. You must be strong. Dada, tunakuombea Mungu, be strong. Usilegee. Sisi sote tumekwaruzwa hapa na pale, but you must be strong. Tumeshutiwa hapo na Tembea, Wangamati, Kalasinga na mimi and others, tukiwa kwa compound yake. Asante sana. Basi tutarudi nyuma. Mkenya ichebwe no mkosi bakubonere bweni. Wale ambao wamekuja sasa ndipo nimalizie huko.
Asante Prof. Linda Mwananchi, Linda Kenya.
Linda Kenya. Linda Mwananchi.
Mimi naitwa Isaac Mkenya, ni mwanafunzi wa Profesa Ngome from the university na natoka Webuye, both Matulo and Bukoli wards. Nimehusika kwa siasa from the university and I understand Sifuna very well. Sifuna is my young brother and rafiki sana. There was no way atapika sauti na mimi nibaki nyuma. So leo I was just convinced, nikajua professor I must be part and parcel of this movement ya Sifuna.
Asante sana.
Nimekuwa county chief officer wakati ya governor Wangamati, the governor's office. I also worked as a deputy county secretary. But I'm very active in the public life. That is, I want to be part and parcel of this team. Sikuwe namna hiyo, Professor.
Asante sana Mkenya.
Linda Mwananchi, Linda Kenya.
Linda Kenya. Linda Mwananchi.
Mimi naitwa Dismas Kundu kutoka Bumula. I've been invited by my brother George. I love Sifuna. Sifuna being a youth, a youthful youth. I like him, I like his ambitions, and I'm behind him to push him up. Thank you so much.
Asante.
Linda Mwananchi, Linda Kenya.
Linda Kenya. Linda Mwananchi.
Mimi kwa majina naitwa Dan, ama wengi huwa wananiita kijana anatembea Bungoma, na mimi ndio Sifuna.
Asante.
Mimi ndio majority leader wa Bunge la Mwananchi Bungoma County, na mimi nasimamia upande wa tuko majority kwa sababu sisi ndio Sifuna. Hawa watu wako minority kwa sababu ni wachache. Profesa na wageni ambao wamekuja kwenye hii mkutano, nataka kuhakikisha kitu moja: nyinyi mpige kura, sisi tutajaza. Tunaelewana? Vile Oscar Sudi anasema watajaza huko, sisi tunajazia huko. Asanteni sana.
Asante.
Okay, habari zenu nyote. Kwa majina najulikana kama Anton Mose. Karibu sana. Bungoma hapa ni one term. Hiyo kelele unasikia wanapeana pesa utakula, lakini sisi ni Sifuna. Mimi hapa mbele yenu nasimamia movement inaitwa Team One Movement. Tumekuwa na Prof. Prof, tunashukuru. Songa mbele, tuko nyuma yako, usiogope maneno.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Linda Mwananchi, Linda Kenya.
Linda Kenya.
Songa huko na
Kumbe niko nyuma ya watu. Mimi naitwa Nato Asimli kutoka Webuye West. Niko hapa ku represent Mchuma. Lakini rafiki yangu Professor, asante sana kufanya niwe part of this team. I'm very happy.
Thank you.
Nimeshukuru sana mwito wako na Sifuna is my old friend. Kutokea pale nyuma tumekaa naye muda mrefu, tumetembea na yeye. Hakuna njia bila atakuwa mbele nami nikose kumshika mkono. Sasa mkiongea maneno ya Sifuna tuko pamoja. Si mimi ni Sifuna na nyinyi ni nani?
Asante.
Sifuna.
Tuko pamoja.
Nato, simama hapo kidogo. Nato amewania kiti cha kuwa mbunge wa Webuye West. Hakufanikiwa. Vile Roselinda pia alijaribu, hakufanikiwa. Lakini saa hii ameamua kwamba Dan Wanyama must go. Mtu wa two term. Yeye amekuja hapa na mheshimiwa Mkenya, Mkenya Soboleko Isenda Mkenya. Wameamua MP wa Webuye West ambaye ako one term, hapana, yani ambaye anakuja, ambaye atakuwa kwa one term ni Humphrey Muchuma. Hayuko hapa leo kwa sababu ya kikazi, but is represented very ably. Sambamba, si huko hiyo timu? Kuja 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 Sambamba. Sambamba pia ako hiyo timu. And take it from me, Dan Wanyama saa 1 ikifika atakuwa Sugoi. Asante sana. It's important that I say that.
Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. Harambee. Nafaa tukae hapa tukiwa lively. Mimi naitwa Nathan Wabwele mmoja. Mimi natoka Bumula constituency. Mimi sijavai kiti yoyote 2027. Interest yangu saa hizi is to make one of our own the president of Kenya. Ukiwa hapa venye Mheshimiwa Mose Baba amesema, believe in yourself kwamba Edwin Sifuna is the sixth.
Tukitoka hapa, mimi nataka kuwa request. Let's make the life of people in two term very uncomfortable within Western region. Mtu asisimame popote apewe mic na mnyamaze tu auze vitu za two term, aseme Sifuna mtulie iishe. Inafaa anybody mwenye anaenda against Sifuna, yani venye anaanza ndiye anamalizia pale na atoke. So when we make it, tukimake life yao ikuwe ngumu kabisa ku address vitu zao, sisi kwetu kutakuwa rahisi, watu watakuwa na reception. Na venye nimesikia viongozi wangu wakisema hapa, politics ni kujitolea. This is the only time yenye tangu nijue siasa tumefinya Wetangula mpaka anaita mikutano kwake. Wetangula alikuwa anakaanga tu, anakaa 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 na anakuja na anasema ati mimi ni senator na anapita. Lakini saa hizi Moses Wetangula pia anakaa nyumbani, anaita mikutano, anapeanako 500 hata kama ni ya wizi, lakini for the first time anafanya. That one confirms kwamba system yetu ya Edwin Sifuna tumemfinya kabisa. Kwa vijana wenzangu, it is very stupid. Mzee wa miaka 60, 70, 80 anasema yeye ni Sifuna, na wewe mtoto wa rika yake unasema uko two term. Yaani hauna akili. Watu kama hao inafaa tuwalaani, lakini hatuna hiyo uwezo. Sasa vijana wenye wako hapa na unakaa hapo unaona kwamba Edwin Sifuna hatoshi. Inafaa tu sijui tukufanyaje ama sijui. Yaani vijana inafaa tukue very lively. Kwa sababu hawa wazee watupatie tu backup na mawaidha. Hii kura yenye inakuja Gen Z tuamue kwamba na tumeamua ni Edwin Sifuna. Let's back up wazee. Hapa Bungoma peke yetu, mimi ni member wa Bunge la Mwananchi ya Bungoma County. Hapa nafanyanga hapo Simba Street.
Asante.
Hapo ukisimama useme kwamba wewe si Sifuna, hauwezi sell agenda yetu kabisa. So I want to encourage us kwamba tukiwa hapa, nimeona mkisimama hapa mkisema aspirants wote. Mimi nataka tufanye hivi Western Region. Anybody mwenye atakuja na chama yenye si ya Sifuna, kindly aanguke tu kura. Before tuangalie manifesto, tuangalie uko mrengo gani. Before tuanze kuangalia utajenga lami, utafanya nini, utafanya nini, swali ya kwanza, who is your president? If it is not Sifuna, then tutaenda hiyo mambo mengine hatutaenda. Sasa sitachosha maneno mingi, tuko kwa hii deputy governor, tuunganishe, tusukume gurudumu ya Edwin Sifuna.
Asante. Asante sana. Mpigie makofi. Msichana, kuja usimame hapo. Watu wakuone.
Viongozi power.
Wow.
Linda Mwananchi.
Linda Kenya.
Semeni na sauti. Linda Mwananchi.
Linda Kenya.
Linda Kenya.
Linda Mwananchi.
Mungu ni mwema na wakati wote.
Kila wakati. Sifuna ni president.
Asante. Yeah, so mi kwa majina naitwa Faith Nafuna Wahungu. Mimi ni msichana wa hii Bungoma County, Kanduyi constituency. Na kitu cha kwanza nataka kuanza kwa kushukuru my deputy governor, Professor Ngome, for the invite and the team na watu wenye waliplan hii mkutano, kwa sababu when we come together we reason, right? Yeah, so me as a youth I'm so happy. Kitu cha kwanza, mimi Sifuna hanijui, lakini mi namjua na ninampenda kwa sababu the agenda that he has to the people of Kenya inatoa nyoka pangoni, lakini ukisikiza ajenda za watu wengine zinarudisha nyoka pangoni, si ni ukweli?
Ni kweli.
So anasema maneno mazuri humtoa nyoka pangoni. Yeah, so mimi kama Faith, I believe in the power of unity. Na sisi tukiungana kama watu wa Western na watu wengine, kama watu wa nje wamemkubali, mbona sisi tumkatae? Abasa hulina visieno. So there is power in unity. Tuungane, tushikane mkono. Fimbo ya mbali haijawahi ua nyoka. Ndio hiyo tulibelieve kwa fimbo ya mbali, nyoka zimetuuma kwa miaka 5, nyoka ya ufisadi. Sahii kama ukitaka anything inalingana ni nani anakujua, si tunajua nani. Na kama hauna mtu anakujua uko na pesa. Sasa si wenye hata hatuna mashamba ya kuuza, hatuna pesa ya kuhongana ndo upate any service in any office. My friend, si nyoka itatuma paka tukufieko. Yeah, so ni sisi tuamue, tumepata fimbo yetu ya karibu ambayo ni Edwin Sifuna. So it's high time pia sisi tujivunie kitu yetu, si ni ukweli? Si kila mchukuzi huusifu mzigo wake. Huwezi enda na product yako sokoni kuuza na una advertise product ya mtu mwingine. So we have our own products.
Who is Edwin Sifuna, and the product is sellable. Ni product yenye ukipresent hata mtu mwenye hamjui atanunua hiyo product.
Linda Mwananchi.
Linda Kenya.
Linda Kenya.
Linda Mwananchi.
Mimi ni Sifuna. Naitwa Edwin Mtange. Mimi ndio Sifuna. Nyinyi ni nani? Sisi Sifuna. Bas. I'm so happy to be here and particularly to be part of this group. Nimetamani sana nijue kwamba mimi ni Sifuna kwa upande gani, but I found my brothers and sisters. Sasa nafurahi sana. On other hand, I'm the Secretary General wa Team One Movement. This is a team and a movement that champions for fresh leadership, a leadership with integrity and transparency. In Western, juzi niliona kwa mtandao kwamba Ebola, wale wakikataa Ebola, mtu mwingine ambaye sasa hata hao ndio watu nataka kutoa kabisa, anasema kwamba walete Ebola ikuje Western. That is the kind of leadership that Team One Movement does not want to hear and does not want to see. And I'm so glad, I want to show my gratitude to you who are my brothers. I now feel kukua Edwin Sifuna. Hata hiyo ya Mtange nimewachana nayo kuanzia saa hii because I found my brothers. Thank you.
Tunangojea tu timu ya Vihiga ikifika na ya Trans Nzoia, then we begin the meeting. Dada yangu.
Habari zenu. Nimefurahi kuwa hapa. Mimi naitwa Umi Maloba. Mimi ni katibu mkuu wa maendeleo ya wanawake Bungoma County. Na mimi ni Sifuna. Na 2027 nimesimama kiti cha Khalaba Ward.
Mpigie makofi mama.
Nimesikia amesimama kiti cha Women Rep. Sisi tulisema hata kama ni nini, hata kama ni paka, hata kama ni chui, hata kama ni sahani, bora kwetu ni Sifuna. Tutampatia kura. Hapo ndio.
Mama Umi, makofi kwake.
Naitwa Beatrice Dabani, Tuti Marakaru Ward, always a candidate MCA. Lakini mimi ni mama ya Sifuna by osmosis.
Asante.
Naitwa Wycliffe Waswa, natoka Sang'alo Magharibi, ward ya Sang'alo Magharibi. Naenda kuwania kiti cha Sang'alo Magharibi 2027. Asanteni.
Wycliffe Waswa anaenda kumenyana na mtu anaitwa nani? Kwambie.
Godfrey Sebi.
Okay.
Yeah.
We wish you well.
Thank you.
Be very strong.
I'm strong.
Hii timu itakupitisha.
I'm strong.
Be very strong.
Very strong.
Asante.
Thank you.
Twende tu haraka haraka.
Salamu alaikum. Mimi naitwa Harun Suleiman, nakaa Township Ward. Mimi ni Sifuna.
Linda Mwananchi.
Linda Kenya.
Linda Kenya.
Linda Mwananchi.
Unaniona vizuri?
Kabisa.
Naitwa Rachel, mimi ni Sifuna. Mimi mwenyewe natoka Webuye, MCA aspirant, Matulo Ward, Webuye West Constituency, Bungoma County. Sisi web iko na sisi. Ukiona niko hapa tuko na maneno ya kusema. Asante. Tena
Rachel Khaemba ametangaza Webuye West Matulo Ward. Timu ya Humphrey mwangalie.
Mimi ni Yes, mimi ni mwakilishi wa nani wanajua jina? I'm the Secretary General. Our market members wote.
Linda Mwananchi.
Linda Kenya.
Linda Kenya.
Linda Mwananchi.
Sifuna anasemanga nini? Umeniona vizuri? Mimi ni nani? Sifuna. Asante. Actually tuko hapa but I feel we are not represented well. Kwa sababu tuna wengine labda serikali bado inafanya nini? Inawafinya, si ndio? Lakini wacha watafunua. Wakishafunua hivi ndio mtajua Dr. George Simiyu, utajua Professor Ngome, utajua Mose, wote wanakuja mbele, si ni ukweli? I'm giving an example. So don't feel like Western bado tuna watu hapa nyuma. Western iko na watu wote nyuma ya Sifuna. Hiyo ndio mimi najua. Si ni ukweli? Ama nyinyi statistics yenyu inawaambia namna gani? Si ni hivyo? So mimi nashukuru vile mmekuja hapa. Niko kwa strategy team ya CPA Kakai, the convener of this meeting. Na nasimamia, anataka kiti cha useneta Bungoma County. Kwa majina naitwa George Simiyu Petari.
Asante.
Okay.
Ndugu yangu
Yes, how are you? Good afternoon.
anamsalimia ninyi former MCA wa Shinyalu ni Lisamula. Zungumza.
Yes, my name is Lisamula Nami. Hello. Hello. Thank you very much for coming together for us to move this agenda, which is our agenda, forward.
Yes.
Sifuna is our agenda. We are Sifuna and we need to move forward only. We cannot look back. The time for us to propel our own so that we can be able to benefit from his inspiration in the leadership of our community is now. And I'd like to assure you, here in Shinyalu we are saying Bushiere. We are saying Busia.
Bushere muno.
So we cannot hesitate to celebrate the inspiration of a new day. So we have a new day. And our new day is Edwin Sifuna.
Asante sana. Asante sana.
Sifuna, and we must show that feeling in our system, in our entire ecosystem. Thank you very much for coming together for Sifuna and Wato Karandio. Shinyalu people are with you all the time.
Asante sana. Mheshimiwa Lisamula, tutakuja Shinyalu tutembee kila mahali.
Karibu kabisa.
Ubarikiwe sana.
Iwe mvua, iwe giza,
Na Fernandes Barasa ashindwe.
karibu kabisa.
Fernandes Barasa ashindwe. Hata huyo bibi yake anatoka Bungoma tutamnyang'anya. Asante sana. Asante. Okay, asante.
Wenye kutujua wanatujua kwa kazi zetu, na wanaotutafuta wanajivunia kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama na marafiki. Sisi ni SuccessHub Media. Jiunge nasi kwa kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama. Subscribe kisha upige simu 07 28 052 074 Bungoma Town.